Businesses remain closed. Over 90% of businesses are closed across the country as business owners maintain that they do not want to make losses. They do not want destruction of property that will lead to losses. We've equally seen protesters, trying to make their way towards the upper side of Nairobi CBD, but of course police are trying their best to ensure that this does not happen. And earlier on when we spoke to Daniel Kariuki, and I think that is exactly where we are. We are seeing those shots. It was at Tom Mboya Street, where police are trying to disperse the crowds that keep on building, trying to ensure that they do not get to the upper side of the CBD. That is the situation, the live pictures you're seeing. I want us to just listen in to find out what exactly is happening.
Ona mwingine kwa gari amekufa.
Ha? Mgani?
Kwa hii gari.
Ni kama amedai.
Angalia hiyo ni hii hapa.
Ha? Ni kwa company.
Sijui kama tuko live hapo.
Mwingine anapiga link ama what's happening?
Utapiga aje link saa hizi?
Can we give a speech? Eh?
Not now, not now.
So you need the lion, eh?
Yeah, not now.
Eh? You need to touch the headline. Songa. Sisongi.
Songa, songa, songa faster.
Wanachukua Sinta.
Lipuka hapa.
Nenda front line. Kila mtu hapa hapa shot. Ukiniambia wewe na wewe uko mbele, shauri yako. Sio ni yako, mimi sitajali.
Hebu ninunulie airtime hapa nipigie simu.
Wamepigwa na polisi. Unajua leo ameua watu.
Unaiona? Nimeweka 4, nimeweka 4 sasa.
Damu imemwagika pale kweli pale. Sawa. Itakuwa Kenya hii itakuwaje?
Ndio huyu nimempata. Yeah. Okay. Sawa sawa.
About the sanduku, nani ameleta all that?
Weka weka connecting.
Unaona? Hawezani, acha kufikiria na akili yake. Wachana na yeye.
Yes, Jesse. Amepiga risasi.
Unataka kufanya link hapa? Hii si time ya kufanya link.